Majukumu mengi ambayo uko nayo, lakini ukaona kuna kila sababu, kuna kila haja ya kuja kushirikiana na sisi Umoja wa Vijana katika kampeni yetu hii Tunazima Zote. Ndugu mgeni rasmi, nataka nikupe taarifa kwamba hii kampeni ya Tunazima Zote Tunawasha Kijani imeanza katika matawi 141, ikafuatia katika kata 20 na leo hii tumemaliza kufanya hitimisho kwa ngazi ya wilaya. Madhumuni mwa kampeni hii ni kuwaambia wananchi kwamba hakuna chama chengine ambacho kinaweza kuwa msaada kwao na suluhu ya mambo yao zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini dhumuni la kampeni hii Tunazima Zote Tunawasha Kijani, Mheshimiwa Rais wakati anahitimisha ziara yake alituomba kwa kutuambia, nendeni mkaniletee viongozi wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameyafanya mambo yote yanayosababisha kutakiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuendelea kutawala. Ipo miradi mikubwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameifanya. Wakati Mheshimiwa Rais akiwa mgombea mwenza mwaka 2020 akiwa na Dr. John Magufuli, CCM oye! Wakati Mheshimiwa Rais mwaka 2020 akiwa na mgombea urais Dr. Magufuli, walitembea nchi nzima kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ipo mikakati, ipo miradi waliiweka kwa pamoja, yeye pamoja na Mheshimiwa Rais. Lakini kwa bahati mbaya Mheshimiwa Rais Magufuli akafariki. Mpaka hapa tunazungumza, Dr. Samia Suluhu Hassan ameongoza nchi kwa nafasi ya urais kwa muda wa miaka 3. Iliachwa miradi mikubwa sana katika nchi yetu. Uliachwa mradi wanaosema Samia must go, watu hawaoni. Lakini pia Samia anaongoza nchi hii kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao kila rais ataongoza kwa muda wa miaka 5. Kitendo wanachokifanya wao ni uhaini, na lazima sisi kama vijana tukemee kitendo kile. Sisi vijana tunasimama na Dr. Samia Suluhu Hassan mpaka 2025, na kutoka 2025 ndani ya Chama cha Mapinduzi na nje, hatujaona mbadala zaidi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, tunakuomba umfikishie salamu Mheshimiwa Rais, mwambie vijana wake tuko kazini. Sisi tutakuwa mawakala wa kura zake na atapata kura za zaidi ya 90% katika wilaya yetu ya Kinondoni. CCM oyee! Lakini pia mimi nina marafiki zangu nje ya wilaya ya Kinondoni, vijana wa Kitanzania wana imani kubwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivi karibuni kafungua mkopo wa vijana, tayari umeshafunguliwa. Lakini tumeona katika kila sekta, kuna sekta ya kilimo, kuna mradi wa Building Better Tomorrow, kuna asilimia za vijana kuwezeshwa kufanya biashara. Katika sekta ya uvuvi kuna asilimia za vijana kuwezeshwa kufanya biashara. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Hao wengine wanaotaka kuomba ridhaa wametufanyia nini? Lakini la mwisho, sisi Chama cha Mapinduzi kilianzishwa mnamo mwaka 1977 na tunawaonesha kwamba hiki chama ni chama cha demokrasia. Mpaka sasa hivi Chama cha Mapinduzi kina wenye viti wa taifa 6. Kuna chama gani chengine kina wenye viti wa chama zaidi ya 4? Kama wakisema must go, kwanza waanze kutoka kwao. Samia must stay, CCM oye! Lakini ndugu zangu, vijana wenzangu, mbali na kusema yote haya, sasa hivi tuna maandalizi ya uchaguzi. Mnamo tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10 tutakuwa na kujiandikisha na daftari la mkazi la mpiga kura. Daftari la mkazi la mpiga kura utaenda kujiandikisha kwa mwenyekiti wako wa serikali ya mtaa. Niwaombe vijana wenzangu, tuhamasishane kwa wingi, twendeni kwa wingi, Tukajiandikishe kwenye daftari la mkazi la mpiga kura. CCM oye! Vijana wangapi wataenda kujiandikisha kwenye daftari la mkazi la mpiga kura? Vijana wangapi tutamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura? Na tarehe 27 vijana wangapi watakichagua Chama cha Mapinduzi kwenye serikali ya mtaa? CCM oye! Lakini vijana wenzangu, la mwisho niwaambie, tuna kila sababu ya kuilinda amani ya nchi yetu. Walinzi wa nchi yetu wa kwanza ni sisi vijana. Akija mtu anataka kutuvuruga vijana, tumkatae na tumwambie nchi na amani, nchi tuna furaha, nchi tuna upendo. Tuendelee kuipenda na kuwa wazalendo kwa taifa letu. Tutumie mitandao ya kijamii kwa manufaa ya taifa letu na kwa manufaa yetu. Tusiwe kama wale wenzetu wanafikiri mitandao ya kijamii kazi yao kutukana watu. Baada ya kusema maneno hayo, itoshe kusema asanteni sana. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, miongoni mwa watu wote hapa nimemwona mheshimiwa diwani mmoja ndo ameweza kuhudhuria, walau kwa dakika moja nimpe nafasi naye asalimie, alafu nikukaribishe. Karibu mheshimiwa.